Alexander TV for professional update.
Neno la mwisho, mimi naitwa Jack aliyegusa mfuzi wa ng'ombe bila kulia ng'o.
Bila kulia Ya.
Ng'o. Jack aliyegusa mfuzi wa ng'ombe bila kulia ng'o. Ntoba Juma enda imu. Tulikuwa kipindi cha birthday. Birthday kabisa.
Birthday.
Birthday. Birthday.
53. Ah, umetokelezea na ndala fulani hiyo maunyama sana ndugu yangu. Shingapi?
Kawaida kabisa. Yaani ni ndala hiyo 20,000. Na ikanga dadi hapa ni buku 3. Na sasa hii nani trikoni. Trikoni. Kama vile trikoni.
Sabiki wa Simba.
Trikoni yake ipo humo ndani.
Nini?
Trikoni yake ipo.
Triko. Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Kwa majina naitwa MS Mwaga Sombe wa huni wananiita Mwaga Kisamvu. Kwa siku ya leo ya tunapiga mastori na mdogo yake na Baba Juma, lakini pia Juma tuko naye hapa kama vile manager. Ya tutaweza kufahamu mengi zaidi kwa ajili yao. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Fresh.
Ya, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Mzima kabisa.
Hivyo na miaka mingapi?
Yaani mimi niko na miaka 25.
Unaitwa nani?
Naitwa Jack aliyegusa mfuzi wa ng'ombe bila kulia ng'oo.
Bila kulia Asante sana.
ng'oo.
Ya, nafikiri tunapea tupige mastori na wanao washaanzisha game la mziki, washaanza piga kazi ya mziki, na wewe kama wewe mzazi unazungumzia nini hiyo swala kama na hiyo?
Yaani mimi kama mzazi wake, mtoto tuke mtoto luke. Yaani mimi kama babake mdogo na support sana mtoto wangu aendelee na kipaji chake, kwa sababu kila mtu ana kipaji chake. Kama mimi kuna kipaji changu cha kushona. Ya cherehani kabisa.
Ya, nafikiri kwenye hii kazi ya mziki kuna mambo mengi sana, na kama kuna mambo mengi sana kunatokea watu kutokea na ile idea fulani, ashakuwa na brand kitu kama na hicho, mwisho wa siku ya ashaanza bibishana mamimba na kadhalika. Unaweza ukapendezwa na kitu kama na hicho?
Kama mimi babake mdogo, mimi waga ni shauri zaka. Eti aache apambane na mziki wake, mziki wake lunge na mziki yake. Asanja na hiyo ya bana u ya achana. Ndio hivyo.
Ya. Ya, kwa hiyo unamshauri sana mwanao.
Yaani kila siku kabisa.
Ya.
Kila siku nilikuwa namshauri kabisa.
Naona tukelezea na style umetoka hapa. Wewe ni msanii na wewe pia?
Yaani kwa miaka huko nilikuwa msanii kabisa. Kwa msanii.
Unaweza kujaribu kidogo kutolea vocal.
Kabisa kabisa.
Jaribu kidogo bwana.
Mimi ni msanii, mimi ni msanii, kipindi cha jamii, kipindi cha jamii unanipenda mi.
I say, unyama.
Yeah.
Yeah. Manager, siku nyingi sana wana. Fresh. Yeah.
Nipo.
Yeah, star.
Ndio mwenyewe huyu.
Yeah. Kwa sasa hivi tutegemee lini sasa ngoma kutoka ndugu yangu? Kimya sana, channel iko kimya sana ndugu yangu.
Ngoma ipo. Kuna vitu fulani fulani ambavyo tunaviandaandaa. Tukikamilisha tu ngoma inatoka.
Yeah. Yeah, manager yuko anatulia kwa fresh kabisa, anatuma kama kawaida kabisa.
Yeah, anatuma. Anatuma hela kabisa, hana wasiwasi. Kwa sababu anatuma hela, tukihitaji kitu fulani anatuma hela. Naendeleza vitu vingine.
Kwani hatari sana ndugu yangu. Tutegemee vitu vizuri vizuri tu.
Ndio hivyo.
Sogea kidogo ndugu yangu, sogea kidogo, si unajua tena. Hey. Unajua bana. Nafikiri ngoma ni hatari sana, zile ngoma zile. Ameshazisikia inbox pale, ndugu yako amenisikilizisha kidogo, lakini bado sijaziona kwenye channel bwana. Ya, tutegemee siku moja bana tuone vitu vimepanda mtandaoni, sio kama mbuzi kwenye gunia. Ya msijali, ngoma zitapanda, zitapanda, na mwisho wa siku kimya haiwezi kapendeza ndugu yangu. Lini kwanza wana idea kwanza watu waweze kuwa na mategemeo bwana.
Mategemeo bado yapo. Ila kama vile nilisema vitu
Ya, tuendelee tu brother, tuendelee.
Kama nilivyosema vitu vingali bado vinatengenezwa. Na kama mimi manager wa kambini, mimi kuna vitu ambavyo tunaviandaandaa vikienea tu ngoma lazima tuitoe tuipeleke hewani. Bado tunatoa audio ndio tumeitupa hewani, bado video bado hatujaitupa. Ndio hiyo.
Ya, hivi kwa wasanii hapa kwetu, kwa maana wanafanya vizuri sana, na nafikiri kundi lenu ni kundi ambalo liko na nguvu sana, linakuja na kasi hivi, na mategemeo kuna siku moja kabisa kuna wasanii ambao watakuja kuwapiga chini.
Hamna, hakuna yote ambaye atatupiga chini kwa sababu sisi tunajiamini sana. Yeah.
Mnajiamini kwa nini? Maombi ya mzee au eh?
Sio maombi, tunajiamini tu kwa sababu tunajua kuimba. Yeah.
Si ndio hivyo, mzee ataombea kidogo pale, nataji ngoma hiyo itembee au kuna kitu fulani eh?
Hiyo ni siri yangu sasa hii.
Okay. Labda niende kwa mzee kwanza hapa. Mzee, naona umetokelezea ndugu yangu. Shingapi hizi funguo ndugu yangu?
53. 53,000.
53,000. Umetokelezea na ndala fulani hiyo maunyama sana ndugu yangu.
Hiyo kawaida kabisa, yani hii ndala hiyo 20,000.
Shingapi hiyo?
Na ikanga dadi hapa ni buku 3. Na sasa hii nani trikoni kama vile trikoni
3? Yeah.
2,500.
2,500? I say brother, hii 20,000 brother.
Ni kweli. Si kama ni wewe makere.
2,000.
500,000 kabisa.
Vizuri sana. Ya sasa hapa ni kama kuna inbox fulani ndugu yangu. Ya hapa inaonyesha kulikuwa mtu fulani ambaye ulikuwa mnamvaa. Sasa naona ni kama umefuta hivi. Umemute au umpendi eh?
Yaani ile siku hii inwagi hii na hii tisheni. Tulikuwa kipindi cha birthday. Birthday kabisa.
Birthday.
Birthday. Birthday.
Birthday.
Birthday, yeah.
Yeah.
Kaona kila mtu acha niende kufua, nikafua nikavuta. Nikaona kawaida tu.
Yeah.
Ndio hivyo.
Sasa mwenye t-shirt atajisikia vibaya sana ndugu yangu akiona yeye anaona mna brand yako kwa mbele hapa, sasa huu ushafuta, atapendezwa na kitu kama na hicho ndugu yangu.
Yaani nishaga muuliza akasema eti yani walipiga picha yake huko wasemaga eti walipiga picha pule pule pule, walipiga picha waga navutika. Tulikuwa wengi.
Yeah.
Kila mtu tulipata kila mtu t-shirt akifua inafutika. Ndio hivyo.
Yeah. Poa. Sasa naona hapo kidogo ni kama uko kwenye starter fulani hivi. Brother anaruhusu hiyo kabisa kitu kama na hicho. Baba Juma mwenyewe kaka yako ameruhusu kabisa, kwa naona ni kama unayumba yumba hivi na unajua mwenyewe apendagi vitu kama na hivyo. Kwani amekuruhusu wewe kuwa unapiga starter?
Hapana, yani kaka yangu waga ni ruhusu kwa sababu mimi waga naiba. Akiniona kuna ni kuna bahati ya kuyumba yumba. Aishalewa huyu. Ataniacha tu. Lakini akiona niko sidi hivi niko kidogo kidogo hivi. Atanisema sana. Ndio anakuaga hivyo.
Ya hivi nikipenda kusema naomba hela kwa Kifaransa unaweza kukafanyeje hapo?
Amenela argent.
Amenela argent. Ya hivi mfano nasema anahitaji funguo hizi kwa Kiingereza labda.
You pen, you pen.
You pen. Ya, vizuri unaweza ndugu yangu. Umesoma
Nasoma kidogo kidogo tu.
kidogo kidogo? Umesha darasa ngapi?
Mimi kidato cha mbili.
Ah?
Kidato cha mbili.
Ya, vizuri sana ndugu yangu. Naona wewe kabisa uko vizuri sana. Ya hivi kuna utofauti gani wa mjusi na kenge?
Mjusi na kenge. Yaani utofauti wa mjusi na kenge. Kama kenge kwanza, kenge kwa ni utusi.
Na uchuzi kama ndio uchuzi.
Mjusi.
Mjusi ni mfuzi.
Yeah. Tuendelee brother.
Yaani kenge kwanza ni kenge ule mwana ana akili. Na mchuzi ni mfuzi. Mwana ana nyamba nyamba ge. Ndio mchuzi.
Ndio tofauti wa kenge na mjusi. Yeah. Labda hiyo unaweza wewe, eh? Kuna tofauti gani wa mkenge na mjusi?
Kenge ni kidudu.
Yeah.
Mjusi na yenyewe ni kidudu.
Utofauti sasa.
Tofauti hapo sasa imekuwa ngumu kwangu.
Ya, kuna vijana kwa sasa hivi washakuwa na style fulani. Ya, kwenye msiba utakuta pale wanashuti, wanafanya hivi, lakini mtu akikosea wanakata katika clip kale, wanatia status, wanatia ya YouTube, ya wanatia TikTok, ya na kadhalika. Ya, watu kama na hao unaweza kuwashauria nini? Kwa maana utasikia wawili ni wawili, ya yani watu wakisaulika tu kitu kama na hicho, wewe unaweza kuwashauria nini watu kama hao?
Mimi naweza kuwashauria waachane na mambo kama yale. Kwa sababu vile ambao wanachukua picha wanatuma huko mtandaoni, ule jamaa ambaye ametumiwa hiyo picha ule mwenyewe amesahau kusema, amesahau nini. Kisaikolojia kinaendaga kinapunguka punguka, kinapunguka punguka. Unasikia watoto wadogo wanaanza kumlalamikia, hey, wawili wawili, watano, wasita. Sio vizuri. Ndio maana nawaambia wachane na mambo kama yale.
Ya, kwa maana elewa brother, pale kuna mzee mnaishi naye pale, ni mzee wa hekima, anajiheshimu, lakini ametrendi na wawili ni wawili na mnaishi naye pale kwa pamoja. Labda kuna changamoto anazipata, labda unaweza kutueleza.
Hapo ndo siwezi nikafahamu sasa.
Hana mnaishi pamoja brother.
Kuishi pamoja ndo kufahamu kwa kila mtu.
Yeah.
Unaweza kuwa na mtu lakini kila mtu ana siri yake. Hata kuambia kama mimi nimekosea hapa, nimekosea pale kwa sababu ya hiki, kwa sababu ya hiki.
Labda kuna changamoto anawaambia eti nikikuwa natembea mitaani kuna watu fulani wanaleta changamoto kama na hizo, sijui wawili ni wawili, kitu kama na hicho, yani labda kuna hizo changamoto.
Changamoto ilikuwa kwenye msiba. Ndio changamoto zote.
Lakini kufika nyumbani kila kitu kiko fresh kabisa.
Yeah.
Yeah. Ya, sasa brother, labda una chochote cha kuwashauri wana Alexander TV pamoja na wafanya mziki wa hapa kwetu? Ya, labda una chochote cha kuwashauri?
Kama mimi Jack aliyegusa mfuzo ng'ombe bila kulia ng'o. Na washauria wana TV. Bendele na kazi yao. Ni kazi ya mzuri sana. Kama mimi nini tunaka kazi yangu sana. Ndio hivyo.
Ya, wasanii wa hapa kwetu.
Msanii wangu hao kwetu kwa napendaga.
Unawashauria nini kwanza?
Kuna msanii mmoja tu. Yeye napendaga vyake sana lakini kama nani Anko Vyuma. Ndio wa kwanza ule.
Okay.
Kiu yani ndio ule dogo alimbaga muziki moja nipendaga sana.
Jaribu kwanza. Tunasema na mkubali, jaribu kwanza. Alimbaga aje?
Alimbaga muziki wa Inibikela inibikela inibikela. Inibikela inibikela Anko Vyuma.
Okay.
Ndio ilikuwa titri yake hiyo.
Poa. Da, neno mwisho kwa mashabiki.
Mashabiki nawaambia watulie, mambo ni mazuri, mambo yatakuja mazuri. Na mambo kama yatakuja mazuri, wavumilie hizi siku ngapi hapa, tutaangalia mambo yatakuwa vizuri, kila kitu kitaisha.
Okay.
Yeah.
Yeah, brother, neno la mwisho basi.
Neno la mwisho, mimi naitwa Jack aliyegusa mfuzi wa ng'ombe bila kulia ng'o.
Bila kulia
ng'o. Jack aliyegusa mfuzi wa ng'ombe bila kulia ng'o. Ntoba Juma enda imu. Kabisa.
Photocopy ya kiamu.
Yani ukiona mwingine ni fake kabisa. Kambini yote.
Yeah. Ka?
Kambini yote.
Okay.
Yani kempo yote kuna mwingine ni fake. Ni yani bana edit tu. Kama edit.
Okay.
Ndio hivyo.
Poa, neno la mwisho basi kwa mashabiki.
La mwisho mashabiki yangu, pamoja pamoja sana. Nimeshukuru sana kwa kujumulika. Na hawa.
Okay. Asante sana mtazamaji wa Alexander TV. Mimi naitwa MS Mwaga Sombe wa huna ananiita Mwaga Kisamvu. Ya, nyuma kamera niko na mwanangu picha ni sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.